Tutajadili hapa na kuzungumza kuhusiana na mengi ambayo yanajiri katika masuala ya uuguzi pamoja na ukunga hapa nchini.
Yes, Hilda, na kimsingi tumetembelewa na Agnes Mtawa ambaye ni msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Agnes, karibu sana.
Asante
Tunafurahi sana kuwa na wewe.
sana.
Ya sisi bwana, tukienda hospitali au hata kwenye kupata huduma watu muhimu ambao wanatuangalia kwa karibu ni wauguzi na wakunga, na kuna mambo mengi sana ambayo inabidi tuyazungumze kuhusu kada hii muhimu, lakini hebu tuambie kuhusu Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kwa ufupi tu, ni mambo gani ambayo mnayafanya?
Naam. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Labda kwa ufupi tu niseme Baraza la Uuguzi na Ukunga ni mamlaka ya kisheria kwa ajili ya kusimamia taaluma ya uuguzi na ukunga. Ni baraza kongwe kidogo, lilianza tangu mwaka 1953. Kwa hiyo mpaka sasa lina miaka takribani 71. Na kazi yake kubwa kama nilivyosema, kusimamia taaluma ya uuguzi na ukunga, kwa maana ya kwamba kuwasajili wauguzi na wakunga wote na kuwapa vyeti vya usajili pamoja na leseni, lakini pia kutoa miongozo mbalimbali kwa wauguzi na wakunga jinsi ambavyo wanaweza kutekeleza shughuli zao. Lakini baraza hili pia lina wajumbe 13 ikiwemo na mwenyekiti, na kazi yao nyingine pia ni kumshauri Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya kuhusu masuala mbalimbali ya kisera yanayohusu uuguzi na ukunga. Lakini pia kazi ya baraza hili ni kuhakikisha kwamba zile rejista za wauguzi na wakunga basi zinawekwa vizuri na zina ku-update, sijui kwa Kiswahili kidogo nimesahau.
Kuhuisha au
Aha, kuhuisha kuhakikisha kwamba zile rejista zinakaa vizuri. Lakini pia kama mnavyoona wauguzi na wakunga utamtambua kwa mavazi yake. Kwa hiyo ni kazi ya baraza pia kutoa miongozo ya mavazi pamoja na kitu chochote kinachoweza kumtanabaisha kwamba huyu ni muuguzi au mkunga.
Kwa zile ambazo unakuta wauguzi wanavaa zinabana na nini hazitakiwi zile, na mnatoa pia utaratibu, maanake kuna wagonjwa wengine wanalalamika wasema wanapata shida kidogo.
Tunatoa utaratibu. Tunatoa utaratibu.
Wagonjwa wa kiume wanapona lakini hawataki kuondoka hospitali.
Tunatoa utaratibu, lakini sasa si unajua tena. Mtu naye anasema bwana, pamoja na kwamba hili vazi ni rasmi, lakini nataka niweke madoido madoido, lakini huwa tunatoa viwango, tunatoa na hasa muonekano unatakiwa uvae vipi kama muuguzi au mkunga.
Yes. Kwa wote wa kiume na wa kike.
Wote wa kiume na wa kike.
Asante sana.
Swala ambalo pia mnasimamia bila shaka ni mtihani.
Naam.
Mtihani kama ambavyo umeeleza, pengine tuelezee kuhusiana na mfumo wa mitihani hasa kwa wauguzi na wakunga.
Wauguzi na wakunga hawa wanasoma kwenye vyuo mbalimbali nchini na nje ya nchi. Lakini wanapomaliza sasa kwenye hivyo vyuo mbalimbali, wanapokuja kuomba usajili, baraza huwa linatoa mtihani wake. Na mtihani huu unajikita zaidi kwenye matendo. Kwa sababu ili uwe muuguzi mzuri au mkunga mzuri, lazima uwe vizuri kwenye matendo. Kwa hiyo mitihani hasa inakusudia kujiridhisha kabla hujampa mtu ruhusa ya kwenda kutoa huduma kwa wananchi ambao ni wanadili na uhai wa binadamu. Kwa hiyo baraza linataka kujiridhisha huyu kweli amepitia ya mafunzo na amefuzu. Kwa hiyo linatoa hii mitihani. Na mitihani mingi inakuwa ya vitendo na ufahamu kwa ujumla kuhusu hii fani ya uuguzi na ukunga.
Na hii inatolewa mara ngapi?
Hii mitihani kwa sisi tunaitoa mara tatu kwa mwaka.
Wakati gani na upi?
Tunatoa hasa, tunakuwa na kundi kubwa mwezi wa 12 kwa sababu pia hawa wanafunzi wa ngazi ya shahada wanakuwa ndio wamemaliza kwenye vyuo vikuu vyao na wamefanya ile tunaita utarajali, internship. Kwa hiyo tunakuwa na group kubwa.
Lakini pia tunakuja kufanya mwezi wa 3 tunatoa hii mitihani, na mwezi wa 8 tunatoa mitihani.
Sasa tumeona kuna masakata mengi ambayo yalikuwepo na kimsingi watu wengi wakawa wanafuatilia na wakawa wanashangaa, hasa kwa mfano kilichotokea mwanzoni mwa mwaka huu baada ya Wizara ya Afya kufuta matokeo ya watahiniwa zaidi ya 1300 wa shahada ya uuguzi na ukunga baada ya kujiridhisha kuwa kulikuwa kuna uvujaji, yani mitihani ilivuja. Na kama ulivyotuambia, moja ya majukumu yenu ni kuendesha na kusimamia hii mitihani. Licha ya kwamba tuliambiwa wakati ule kwamba walioshiriki walipewa adhabu ikiwemo sio walisimamishwa, sio walifutwa kazi, lakini jambo hili hamuoni kwamba linatia doa na kufanya baraza lionekane kwamba bado halijawa imara kusimamia mitihani hii ya wauguzi na wakunga?
Aha, mi nashukuru sana, lakini pia nafikiri baraza lilifanya liko makini, ndio maana liliweza kutambua kwamba kuna uvujaji wa mitihani. Na hii fani ya uuguzi na ukunga kwa kweli ni maisha ya watu, kwa sababu mtu anapokuja duniani kwa mara ya kwanza anapokelewa na mkunga na muuguzi, lakini pia na hata anapomaliza mwendo wake mara nyingi yuko muuguzi na mkunga yuko pembeni. Kwa hiyo ni fani ambayo inahitaji umakini mkubwa. Kwa hiyo baraza liko makini sana, na ndio maana palipotokea udanganyifu liliweza kutambua kwamba hapa kuna udanganyifu na likachukua hatua. Kwa hiyo binadamu unapokuwa unaweka kitu kiwe katika ubora wa hali ya juu, kuna binadamu pia wanaona ni fursa, ni fursa yao ya kuweza kuingiza mambo yao, kwa sababu wahusika mara nyingi wanatoka humo humo ndani. Mnapoweka mikakati tuweze kucontrol hivi, lakini kuna wahusika pia ambao wanataka kutumia kama ni sehemu yao ya kujipatia mapato. Lakini sisi Baraza la Uuguzi na Ukunga liko makini sana kuhakikisha kwamba hii mitihani inatungwa, lakini na kuwekwa sehemu ambayo ni maalum na kuhakikisha inawafikia walengwa ikiwa haina dosari yoyote. Ndio naweza kusema hivyo.
Na nini ambacho kiliendelea baada ya hatua ile ya kufutiwa?
Baada ya hatua ya kufutiwa, mitihani mingine ilitungwa. Kwa hiyo mitihani mingine ilitungwa na wale wahusika walipewa nafasi ya kufanya tena ile mitihani. Lakini kwa sababu mitihani huwa ina malipo kidogo, lakini kwa sababu sasa kulitokea hiyo rabsha, kwa hiyo waliweza kupewa tu nafasi ya kufanya tena bila kufanya malipo yoyote.
Inaonekana pia hawa wanafunzi ama hawa watahiniwa wanahangaika kutumia njia za udanganyifu ili waweze kupenya. Unadhani hofu yao inatokana na nini?
Hofu mara nyingi kama nilivyosema, hii mitihani sisi tunaangalia sana kwenye masuala ya vitendo. Sasa mara nyingi hawa wanaotaka kupenya ni wale wasiopenda kufanya wakati wa mafunzo kujikita kwenye mafunzo ya vitendo. Maana mafunzo ya vitendo yanafanyika hospitali na wodini. Ni lazima ufanye kazi kule wodini, lazima uwahudumie wagonjwa, ndio maswali yanayoulizwa. Sasa mara nyingi hao wanaotafuta shortcut ni wale ambao hawakufanya vizuri kwenye masuala ya vitendo. Kwa hiyo anajaribu kutafuta kitu cha haraka haraka ili aweze kupita. Naam.
Sawa sawa, lakini ukijaribu kuangalia inaonekana kwamba hii mitihani ambayo inatungwa na hizi
mabaraza au bodi.
na haya mabaraza Nasema professional bodies.
Yes.
Na sio nyie tu, hata ukiangalia ile ya madaktari, ukiangalia ya wanasheria ndio changamoto zaidi. Inaonekana idadi ya wanafunzi wanaofeli hii mitihani ni kubwa, na hili linaonekana kwamba ni tatizo la kitaifa. Sasa kama moja kati ya watu ambao unasimamia hizi professional, moja kati ya hizi professional bodies, kama moja kati ya haya mabaraza, shida inatokana na nini hasa? Kwa sababu inaonekana ni shida kubwa. Ukiangalia watu wameandaliwa vizuri, wamesoma kwenye vyuo, ukifuatilia rekodi zao za ufaulu ziko vizuri, inapokuja tu kwenye swala la kufanya ule mtihani ili apate leseni ya kufanya kazi, Anafeli. Shida ni nini? Ni kwamba huku chini hakuandaliwa vizuri, lakini tukiangalia rekodi zake za matokeo yalikuwa anafanya vizuri.
Ni sahihi kabisa.
Ndio.
Kama nilivyosema kwamba jukumu la baraza ni kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma iliyo nzuri, yenye ubora, yenye kiwango na huduma ambayo ni salama, kwamba huyu anayekwenda kutoa hiyo huduma ampe huduma ambayo ni salama na awe makini. Kwa hiyo mitihani hii ya mabaraza, kwa sababu mabaraza ndio yanayotoa leseni ya kuruhusu kwamba sasa nenda ukatoe huduma kwa mwananchi, lazima yajiridhishe kwa umakini sana kuhakikisha kwamba kweli huyu ameiva kwenda kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo na hata hii mitihani inalenga kuhakikisha kwamba huyu mtu ana umahiri, sio masuala tu ya kwamba nilipita nikasoma hiki kidogo na nini, lakini ule umahiri. Sasa hii kwenye umahiri ndio kidogo inaleta shida, manake sasa ni swala la mtu mwenyewe binafsi kuhakikisha kila anachofundishwa ambacho atakwenda kumfanyia mwananchi amekipata na amepata weledi wa kutosha na umahiri. Sasa hii mitihani inalenga huko. Kwa hiyo ndio maana nasema kama hukuweza kwenda kule kwenye utoaji huduma na ukaona na kujifunza, hii mitihani lazima itakuchenga. Yeah. Kwa hiyo na mara nyingi tunawahusia kwa sababu moja ya niseme criteria ya
Vigezo.
Vigezo.
moja ya vigezo kwenye kila shule inapoanzishwa ya kufundisha hawa wataalamu, kimojawapo ni kwamba lazima uwe na sehemu ambayo watakwenda kufanya mazoezi ya kutosha ili kupata umahiri na weledi. Na hata pale shule kuna kuwa lazima kuwe na maabara ambayo kabla hajaenda kugusa mgonjwa ajifunze, ahakikishe amepata huo ujuzi. Kwa hiyo kwanza anaanza kwenye maabara, akitoka kwenye maabara sasa ndio anakwenda wodini.
Yes.
Sasa pakilega kidogo hapa ndio panapoleta shida. Yeah.
Sasa umesema kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba mtu hapenyi, lazima mtoe watu wenye umahiri, sio?
Naam.
Maanake ni kwamba tunatarajia baada ya kuwa mna bana pale kwenye mitihani kwamba ili mtoe watu ambao wana umahiri, lakini kumekuwa na malalamiko kwa hizi product ambazo zinazalishwa kupitia mitihani hii ambayo mnaitoa kiasi kwamba sasa imefikia hatua wengine wakifikiria kwamba je, hii mitihani imekuwa na mchango wowote ama imekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba tunapata wauguzi ambao wana umahiri kama wanavyosema, kwa sababu yapo malalamiko kwenye hospitali zetu, kwenye vituo vya afya tumeshuhudia wauguzi na wakunga wengine wakiwa na lugha ambazo sio nzuri kwa wagonjwa, wengine wamekuwa wakifanya vitendo visivyokuwa vya kimaadili na mambo mengine ambayo yamekuwa yakiwatatiza watu ambao wamekuwa wakienda kupata huduma kwenye vituo vya afya. Sasa hii mitihani ambayo mnaitoa imekuwa ikisaidia kwa kiasi gani ama imekuwa ikisaidia nini? Kwa sababu umesema lengo ni kupata watu wenye umahiri. Je, huo umahiri nyie mnaridhishwa na utendaji kazi uliopo kwa wauguzi na wakunga ambao mnawazalisha?
Labda naweza kusema kwamba imesaidia, ndio imesaidia, kwa sababu mtu anapojua kwamba baada ya hapa kuna mchujo, lazima hajiweke vizuri kwamba sasa hapa nikifanya mchezo sitaweza kupenya kupita upande wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo lazima nijipange, nihakikishe ninapata umahiri na ninapata ujuzi kwa jinsi ambavyo ninavyofundishwa. Lakini kwa wale wanaolalamikiwa, kwa mfano, naweza kusema kwamba wauguzi na wakunga wengi wanafanya kazi vizuri, isipokuwa kuna wachache tu. Lakini na hao wachache, si kwamba anayekuwa na lugha mbaya hana umahiri ule wa kutoa huduma, isipokuwa tabia. Sasa hivi kama mnavyojua, huko kwenye jamii kuna malalamiko kwamba sasa hivi maadili yameshuka kila mahali unapopita. Na hawa wauguzi na wakunga wanaishi kwenye jamii.
Kwa hiyo kuna wale ambao ni tabia zao.
Kwa hiyo maadili yenyewe hayajumuishi kama sehemu ya umahiri?
Pamoja na kwamba anaweza akawa na umahiri, ni maadili yanajumuisha. Lakini sasa kuna wachache ambao wale kwenye, unajua kwenye jamii, pamoja na kuwapika, pamoja na kuwaweka vizuri na kusisitiza maadili, lakini atachomoka mmoja.
Sasa kama baraza mnafanya nini juu ya hilo?
Naam. Sasa kazi ya baraza ni kuhakikisha kama nilivyosema, wananchi wanapata huduma iliyo mahiri, iliyo sahihi na huduma yenye kiwango. Kwa hiyo inapotokea huyu amekwenda kinyume, baraza likajiridhisha kwa kufuatilia na kujiridhisha kwamba kweli huyu amekwenda kinyume, baraza huwa linatoa adhabu kwa mujibu wa sheria. Kwa mujibu wa kifungu namba 28 kwenye sheria ya Baraza la Uuguzi na Ukunga ya mwaka 2010. Kuna adhabu huwa zinatolewa. Kuna adhabu ya onyo au karipio kali au kumsimamisha huyu muuguzi na mkunga kutoa huduma kwa kipindi ambacho wajumbe watakubaliana kutokana na uhusika wake, au kumuondoa kabisa kwenye daftari la
Maanake kumfutia leseni, kumuondolea usajili.
kumfutia kabisa, kumuondolea usajili. Kwa hiyo anakuwa hawezi kufanya kazi za uuguzi na ukunga popote Tanzania na duniani.
Mnapokeaje malalamiko sasa ya labda hawa wagonjwa ambao wamepata kadhia hiyo na wanataka kuwasilisha kwenu?
Aha. Kwanza tunasema mteja au mgonjwa anapokwenda hospitali kutibiwa akapata changamoto, pale kuna uongozi na kuna sehemu ambazo ukienda kwenye vituo hivi vya afya au kwenye hospitali wametenga kabisa, tunapokea malalamiko. Yale malalamiko yanapofika pale, yale yanayohusu taaluma yanatufikia, maana wakishayapokea wanachuja. Kuna yale ambayo wanayashughulikia pale hospitali kama yanahusiana na pale, lakini yale yanayohusiana na taaluma wanayaleta kwetu, tunayapata. Lakini katika kila wilaya, katika kila mkoa tuna wauguzi viongozi ambao tunasema kuna muuguzi mkuu wa mkoa, kuna muuguzi mkuu wa wilaya ambao wanapatikana kwenye ofisi ya mganga mkuu wa wilaya, wa mganga mkuu wa mkoa.
Ndio.
Kwa hiyo pale ni maeneo pia mwananchi huyu atakapoona amefanyiwa ndivyo sivyo, anaweza kupeleka malalamiko yake pale. Lakini pia sisi sasa hivi tuna mpango wa kutafuta namba ambayo mtu anaweza mara moja akatupigia au akaandika message ikatufikia. Lakini pia tunatumia hii nafikiri Wizara ya Utumishi imeanzisha kitu kinaitwa malalamiko. Kule pia wananchi huwa wanatufikia. Lakini pia kwenye tovuti yetu sisi tuna namba tofauti tofauti. Pia tunawaambia wananchi ukipata changamoto tupigie. Sisi tukipata tunashughulikia.
Sawa sawa. Turudi nyuma kidogo, kuna shida ya hiyo ya kuwa na database ambayo ama kanzi data ambayo inawapa sasa picha halisi kujua kwamba mnao wauguzi wangapi ambao wanafanya kazi, kwa sababu nakumbuka na ulisema mwenyewe ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka jana, wakati ukitoa vyeti kwa wahitimu wa masuala haya ya uuguzi, ukasema kwamba kuna zaidi ya watu 13,000 kati ya watu 55,000 ama leseni 55,000 ambazo zinatambulika na TNMC kwa wakati huo, kwamba 13,000 zilikuwa hazijahuishwa kwa maana ya kuwa updated kama unavyosema. Na ukataja sababu pale. Lakini swali ambalo linakuja ni kwamba kwa nini mnakuwa na orodha ya watu kwenye daftari lenu lakini leseni zao hazijahuishwa ama wapo tu lakini hawapo kazini?
Kuna sababu kadhaa. Ingawa kuto kuhuisha leseni pia kwa mujibu wa sheria kuna adhabu yake. Na huwa tunawahamasisha sana. Sisi tunahuisha leseni kila baada ya miaka 3. Unahuisha leseni yako, na ili kuhuisha leseni yako lazima pia uonyeshe evidence kwamba kuna masomo umesoma, umejisomea, umepata ujuzi mpya. Maana sasa hivi dunia inakwenda kasi, kwa hiyo kuna mambo mapya. Lakini niseme kwamba Hawa ambao hawauishi leseni aidha wanakuwa hajapata ajira, kwa hiyo anaona nitakapopata labda ndio nitauisha hii leseni. Lakini kuna wale wanaostaafu lakini hawatoi taarifa. Kuna wanaostaafu hawatoi taarifa, na wengine wanaondoka tu wanaenda nje ya nchi kwenda kufanya kazi. Sasa anapofika huko, anapoambiwa kwamba tunataka baraza lako lithibitishe, ndio unakuja kugundua kwamba kwanza alikuwa hajauisha leseni. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anajileta tu mwenyewe, anasema naomba kuuisha leseni, sijauisha miaka 2 au miaka 3, kwa maana ya vipindi. Kwa hiyo anahuisha leseni. Lakini kuna wale wanabadilisha taaluma lakini hawatoi taarifa. Kwa hiyo anabadilisha taaluma, anaenda kusoma taaluma nyingine, lakini sisi anakuwa hajatupa taarifa kwamba jamani, mimi sasa hivi tena si practice uuguzi. Kwa hiyo sisi tunaona kwenye database yetu kwamba hawa hawajahuisha leseni. Lakini kuna wale ambao wanafariki dunia. Kwa hiyo tunakuwa bado hatujapata taarifa zao. Ingawa tuna jinsi ambavyo tunapata hizi taarifa kama wale wawakilishi wetu kwenye mikoa, kama kuna mtu amefariki dunia anatakiwa atuletee taarifa.
Ndio. Sawa sawa.
Katika hili kulikuwa na swali la kama baraza pia linawatambua wakunga hawa wa jadi ambao wamekuwa wakifanya shughuli hizi bila ya kuwa na taaluma rasmi ya darasani.
Yes.
Baraza tunawaheshimu sana hawa wakunga wa jadi kwa sababu hawa wako kwenye jamii, na kule kwenye jamii wanaheshimika kweli kweli kwa sababu ni sehemu ya jamii.
Ndio.
Sasa wale sisi tunasema wanapompata mama mjamzito wamhamasishe aende kwenye kituo cha afya ili akajifungulie kule. Yaani watusaidie kuwapa elimu kwamba waende kule, kwa sababu inapotokea changamoto ndio hapo tatizo kubwa linapotokea. Akijifungua mama salama, anajifungua na mkunga wa jadi anasema nimemsaidia. Lakini hizi changamoto huwa huwezi kutambua kwamba nani atapata, nani hatapata. Kwa hiyo tunawaomba kwamba wawahamasishe hawa wakina mama wajawazito ambao wamewazoea na wanawaheshimu sana na wanawakubali, wawahamasishe sasa waje kwenye kituo cha afya. Na sasa hivi tunaishukuru serikali, vituo vya afya vimesogea sana
Ndio.
kwenye jamii huko kwa wananchi. Yeah.
Sawa sawa. Sasa katika hilo la wakunga, maanake ni kwamba ukisema wafanye tu kazi ya kuhamasisha, tunafahamu mazingira, kuna mazingira mengine labda ni ya kijijini sana au ndani sana. Sasa wale wanakuwa wana save kwenye mazingira ya emergency. Kwenye mazingira ambayo mama ameshapata hiyo hali ya uchungu, alafu wakiangalia uwezekano wa yeye kufika huko kwenda kupata huduma na mazingira yaliyopo inakuwa ni ngumu.
Kufika.
Kwa hiyo sasa pale unakuta wao wanaingia kazini.
Hapana, sisi tunasema kwamba tunapokuwa hawa wakina mama kwanza tunawashauri waje kliniki mapema. Na wanapokuja kliniki pia wale wanaokaa mbali huwa tunawahamasisha, anapoona kwamba muda wake umekaribia asogee karibu na kituo cha afya au na hospitali. Kwa sababu hii ukisubiri kwamba emergency uchungu umeshaanza, ndio kama nilivyosema, huwezi kujua huyu mama atapata changamoto gani. Unaweza ukamsaidia akapata kifafa cha mimba, au anamsaidia akablidi sana, yeye hana hizo stadi za kuweza kumsaidia. Kwa hiyo pia tunasema hata wakati ule wa ujauzito wa kwenda kliniki, hii elimu huwa inatolewa kwa wakina mama wajawazito kwamba wasogee karibu na sehemu ambayo watapata huduma pale wanapoona uchungu umeanza. Na asisubiri kwamba uchungu umeanza, uchungu mpaka unafikia stage ya mwisho ndio aanze kwenda kuomba matibabu hospitali au kwa ajili ya kwenda kujifungua.
Yes.
Pale anapohisi tu dalili kwa mbali, anatakiwa asogee karibu na sehemu ya kutolea huduma.
Haya, sasa tumalizie kidogo, tuna changamoto ya hawa wataalam kutosheleza mahitaji yaliyopo, kama ilivyo pia hata kwa madaktari na kada nyingine muhimu. Sasa tukirudi nyuma, tulikuwa tunazungumza hapa kuhusu idadi ya wanaofeli mitihani ambayo mnaitoa.
Na hapa ukiangalia kwa mfano tu matokeo ambayo mliyatangaza mwishoni mwa mwaka jana, jumla ya watahiniwa 2099 kati ya 4142 ndio ambao walifaulu mtihani. Maana ni kwamba nusu hawakufaulu mitihani. Sasa na hao ndio pale tulikuwa tunasema ukifuatilia kwenye rekodi zao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mitihani yao ambao wamekuwa wakifanya kama ngazi ya degree au manesi ama wakunga ngazi ya degree ama ngazi ya stashahada wamekuwa wakifanya vizuri. Na kama tunavyofahamu kwamba wakati mwingine mtihani mtu anaweza akawa labda hakuamka vizuri ama mambo hayakumwendea vizuri wakati huo. Hii idadi yote hii inayobaki wanafanya nini? Wakati huo nchi bado inahitaji idadi kubwa zaidi ya wauguzi na wakunga. Hebu tuweke sawa hapo.
Asante. Hawa wanaoshindwa mtihani huwa wanapewa nafasi ya kurudia tena, na atarudia mpaka hapo atakapotoka.
Mara ngapi?
Na mara nyingi huwa tunawashauri kwamba akishindwa basi aende kwenye hospitali ya jirani, aende akajipige msasa, kwa sababu pale tunapotoa sisi mitihani tuna maeneo tofauti tofauti. Tuna maeneo labda ya mama na mtoto, eneo la watoto, eneo la watu wenye changamoto za upasuaji, eneo la watu wenye changamoto tu za haya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tunasema kwamba nenda ukajipolish kwenye hospitali iliyo jirani au kituo cha afya ili uweze kupata.
Lakini sasa hapo atakuwa anafanya kazi bila leseni.
Hapana, anakwenda pale kufanya kama mwanafunzi anayejiandaa kufanya mtihani wa leseni.
Sio muuguzi kamili.
Kwa hiyo na sisi sio muuguzi kamili. Na sisi pia huwa tunasema pale utakapoona umepata sehemu ya kutoa huduma, huwa tunawaandikia wale kwamba msimchukulie kwamba huyu ni muuguzi kamili, lakini anahitaji support kwa ajili ya kupata baadhi ya hizi study, hizi skills.
Ndio.
Kwa hiyo wamsaidie pale hizi apate hizi skills, akiona sasa yuko fiti anakuja kurudia mtihani.
Msajili tunakushukuru sana. Sasa tumalizie tu, mimi kuna rafiki yangu bwana alikuwa anazungumza naye.
Asante.
Yeye amesoma hiyo taaluma lakini sasa ni mwanaume anaogopa kwenda kuwa mkunga sababu tu ya jina.
Mkunga.
Mkunga kwa Kiswahili haina shida, lakini anapokuja kwenye Kiingereza sasa midwife anasema kama kuna uwezekano wa kupata jina lingine la midwife kwa mwanaume.
Midwife. Hapana, hakuna. Tunasema tu kwamba midwife female, tuna female midwife na tuna male midwife.
Na huyu mwanaume naye anaitwa midwife pia vile vile.
Lakini male midwife. Kwa hiyo yeye asiogope, lakini pale hospitali kuna vitengo vingi. Kwa hiyo anaweza kama anaona hapa panaleta shida anaweza akafanya vitengo tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa sababu uzuri uuguzi na ukunga, yeye ataitwa muuguzi.
Lakini si bado ataitwa midwife.
Ataitwa male midwife pale atakapoenda kwenye eneo la
Mkunga.
Kitengo cha kusaidia uzazi.
kusaidia wamama kujifungua, lakini anaweza kufanya kazi sehemu nyingine.
Ndio.
Kuna maeneo tofauti tofauti hospitali anaweza kufanya.
Lakini kina mama wanapenda sana sisi ukizungumza nao wapo idadi kubwa ambao wanapenda zaidi wanaume wakifanya hiyo shughuli.
Na sisi pia tunawaambia wanaume kwamba wasijisikie vibaya, wachape kazi, wawasaidie hawa wakina mama.
Ndio. Msajili tunakushukuru sana.
Asante, na mimi nawashukuru.
Ndio.
Nashukuru kwa nafasi hii, lakini labda niseme tu nawaambia sisi tuna slogan yetu, tunasema wauguzi na wakunga ni watu maalum kwa kazi maalum.
Ndio.
Kwa hiyo nawaomba tu kwamba waendelee kuchapa kazi na kutoa huduma iliyo bora na salama kwa wananchi wetu, kwa sababu sisi wanatutegemea sana, na wakati wote popote ukiingia hospitali lazima utakutana na muuguzi au mkunga. Ukienda wodini utakutana naye, ukienda kliniki utakutana naye.
Ndio.
Kwa maana hiyo sisi tuna chukua eneo kubwa sana la matibabu, na sisi katika idadi ya watumishi wa afya tuko wengi ukilinganisha na watumishi wengine wa afya. Sisi idadi yetu ni kubwa, tuko zaidi ya 60% kwa rekodi zisizo rasmi, lakini na tunafanya kazi zaidi ya 80% za kutoa huduma.
Ndio.
Kwa hiyo kila mahali utatukuta. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba wananchi wanatutegemea, kwa hiyo tuhakikishe tunatoa huduma zilizo bora, salama na zenye kuheshimu utu na maisha ya watu.
Msajili, asante sana.
Shukrani sana.
Asante nawashukuru.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana. Naambiwa kuna simu pengine labda mchango katika hili.
Asante sana.
Yes, kabla tujamaliza.
Tupokee kabla hatujamaliza. Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Jina naitwa ndugu Leonard Jacob Mayo.
Naitwa Dr.
Karibu sana.
Hilo neno midwife wasiweke mid husband. Na pia ili uweze kuwa muuguzi, je, ni vigezo gani vinatakiwa kuzingatiwa ili uweze kuwa muuguzi kamili?
Shukran sana kutoka Njiro, anasema bwana, kwa nini mid
Unaona sasa?
Mid husband.
husband?
Wanaume hawataki midwife.
Na pia ili uwe muuguzi kamili vigezo gani?
Labda hili nilichukue pia nilipeleke kwenye nani zetu kwenye vikao vyetu na kwenye kamati zetu mbalimbali.
Muangalie angalie kidogo labda. Lakini sasa hili ni la kimataifa zaidi, limekaa kimataifa.
Labda ni la kimataifa zaidi.
Kwa sababu lugha sio ya
Ndio nasema kwa sababu pia sisi tunawasiliana kimataifa, ili pia naweza
Ndio.
katika ngazi hizo.
nikalitebo nikasema jamani kuna haya maoni.
Unaona? Ya wadau.
Lakini niseme kwamba ili uwe muuguzi au mkunga kamili, kwanza ni lazima unapojiunga tuna vigezo kwamba uwe umesoma masomo ya sayansi kwa maana ya physics, chemistry na biology, lakini Kiingereza pamoja na mambo ya hesabu tunasema ni added advantage.
Yes.
Lakini unatakiwa usome katika chuo kinachotambulika, kilichosajiliwa na baraza, lakini pia na mamlaka mbalimbali. Kwa mfano kama ni swala la chuo kikuu TCU, na kama masuala ya hizi kada za diploma na NACTVET, kiwe kimepewa ithibati. Kwa hiyo usome na ufaulu kule. Kwa sasa hivi kwa ngazi ya diploma tunasoma miaka 3. Kwa hiyo uhakikishe umesoma, umefaulu, lakini pia ufaulu mtihani unaotolewa na baraza ili uweze kusajiliwa na kupewa leseni ya kutolea huduma.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo. Bila shaka ndugu yetu kutoka Njiro kule amepata ufafanuzi huo, tunakushukuru sana na karibu tena wakati mwingine.
Yes.
Asante.
Naam,
Nawashukuru sana.
Asante mama.
asante sana. Ni Agnes Mtawa ambaye ni msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania, tukikamilisha naye kwa sasa.